Kukamatwa kwa watuhumiwa wawili ambao wanadaiwa kuhusika na mauaji ya mwanamke mmoja ambayo yalitokea tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022. Watuhumiwa hawa wawili wamekamatwa na sasa hivi wanashikiliwa kwa mahojiano ya kina kwa madai kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 mtuhumiwa aliyejulikana kwa jina la Kasim Saidi Abdalla maarufu kama Bouncer alimtongoza mwanamke aliyefahamika kwa jina la Bake Pesa Rashidi Mdigo, mkazi wa Ilala alikuwa anakaa Ilala mtaa wa Utete, na wakaenda naye mpaka kwenye nyumba ya kulala wageni maeneo ya Tabata, nyumba iliyofahamika kwa jina la Maridadi Guest House. Lakini baadaye majira ya saa 5 za mchana mwanamke huyu Bake Pesa Rashidi alikutwa akiwa amepoteza maisha. Uchunguzi ulifanyika juu ya kifo kile na ikabainika mwanamke yule alikuwa ameuawa. Tangu tukio lile lilivyotokea, upelelezi uliendelea kufanyika na tarehe 23 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022, kwa nyakati tofauti walikamatwa watuhumiwa wawili, akiwemo mtuhumiwa huyu wa kwanza Kasim Said Abdalla maarufu kama Josia Bouncer, lakini na mwenzake aliyejulikana kwa jina la Charles Gregory White. Na baada ya mahojiano ya kina, Josia au Bouncer alikiri kufanya mauaji yale ya kinyama, huku akidai alikodishwa na mwenzake wa pili Gregory kwa malipo ya pesa milioni 1.7 na kwamba tayari alikuwa ameshalipwa shilingi milioni 1.2 kwa nyakati tofauti kabla na baada ya mauaji, na kwamba alikuwa bado akimdai mtu alikula naye njama shilingi 500,000. Chanzo cha mauaji haya kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, inadaiwa mtuhumiwa Charles Gregory au White alikuwa ni rafiki wa karibu wa kimapenzi na marehemu, na yeye alikuwa anadai amemgharamia sana, ikiwa pamoja na kumpangishia nyumba, lakini pia alikuwa akidai kwamba marehemu alikuwa na mapenzi na wanaume wengine. Uchunguzi wa kina juu ya tukio hili unaendelea, unakamilishwa na watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.